Tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024. Ninatamka hayo na nikiyatamka hakika ninafurahia, nikikumbuka ya kwamba ni nguvu tu za Mwenyezi Mungu ambazo ametuweka nazo, akatulinda na bado anatulinda, ataendelea na kutulinda, na yuko ni kwa sababu yetu na kusudi lake juu yetu ni njema, anatufikiria mema kila wakati. Basi mtazamaji wangu, ni asubuhi njema ambapo naamini ya kwamba umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nikiwa hapa kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo aliweza kutuanzia hiyo mchana, nikiamini na kutumaini ya kwamba ni asubuhi ambalo halitakuwa ni la kawaida kwako tu, bali litakuwa ni la baraka. Karibu tubarikiwe pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Bado mwaka ni mpya, Happy New Year. Ningependa mara tena kukukaribisha katika kipindi hiki ambacho Mungu ametujalia kuwepo. Ningependa tukaombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Baba mtakatifu Mungu, tunakushukuru kwa sababu ya muda ambao Mungu umetupa na hata ukatupa kibali machoni pako cha kuwa hai. Ni siku ambao Mungu umetujalia na ukatubarikia. Tunasema ni asante sababu wewe ni Mungu mtakatifu katika maisha yetu. Hivyo basi neno lako liko mikononi mwako. Ninaomba na ili ukanene na mtumishi wako, ukanene na kanisa la Undugu TV, na ili Mungu tukabarikiwe pamoja na wewe, tukabarikiwe pamoja mtakatifu Mungu na wewe, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Bariki neno lako na tunguse, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amina. Ningependa tusome neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 15 mstari wa 16. Biblia inasema, si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ningependa tuzungumze juu ya tumechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimechaguliwa na Mungu, wewe umechaguliwa na Mungu. Mwaka wa 2024 huwepo na uwe katika lile kundi ambalo Mungu alilolichagua. Hivyo basi siku ya leo ni siku ambalo Mungu anataka kuzungumza nasi kulingana na maandiko yake matakatifu. Biblia inasema si nyinyi mlionichagua, bali ni Mungu aliyenichagua. Biblia inasema aje kwetu? Ni kusudi la Mungu kwetu ili tuwepo, si kusudi lako wewe ili uwepo siku ya leo, si kusudi lako wewe ili uwe katika hali ambao huko siku ya leo, bali ni kusudi la Mungu. Hivyo basi 2024, kama Mungu amenichagua, kama Mungu amekuchagua, ina maana ukubali kusudi la Mungu. Biblia inasema ya kwamba nami nikakuweka uende mkazae. Bwana Yesu asifiwe. Matazamio ya Mungu kama wapendwa na kama watumishi wa Mungu wa Undugu TV, mapenzi ya Mungu katika maisha yetu kukupa 2024 year of blessings iwe juu yako ni kwamba ukazae mazao yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukazae matunda yaliyo mema. Hivyo basi kama Mungu amenichagua ili nizae kile ambacho kinastahili. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, usikae katika maisha ya kukaa kwa sababu umepewa mwaka. Kaa maisha na kusudi la Mungu, sababu kuna duty ambayo Mungu ametupa Tukazae matunda mema. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu ameniambia nizae matunda yaliyo mema, kwa nini niende kando na kusudi la Mungu? Ni kazi yangu nizalie Mungu matunda yaliyo mema. Ni kazi yangu nizalie Mungu yale yanayostahili, sababu amenichagua. Biblia imetuambia kwamba si mimi, si nyinyi mlionichagua, bali ni mimi niliyewachagua. Mungu amekuchagua. 2024 Mungu amekuchagua, na sababu yake kukuchagua ni umzalie matunda yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mkristo ambaye Mungu na Yesu Kristo amezaliwa ndani yako. Zalia Mungu matunda yaliyo mema. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, sisi tunaitwa Wakristo ambao Yesu Kristo alizaliwa ndani yetu. Yesu Kristo amekuwa Mungu katika maisha yetu, lakini yale mambo ambayo tunayozalia Mungu ni mambo ya kuhuzunisha, ni mambo ambayo hayastahili machoni pa Mungu. Na kama tutakubali ya kwamba Mungu ako ndani yetu na ametuchagua, tumzalie yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Katika maongezi yako, katika njia zako, katika matendo yako, fananishwa na huyo Mungu ambaye alikupa 2024. Bwana Yesu asifiwe. Ikawa mwaka wako, ikawa siku yako, na ikawa mwaka wa kufaa machoni pako. Hivyo basi kumbali aliyekuchagua ukamzalie yaliyo mema. Biblia inasema ya kwamba na matunda yenu yapate kukaa. Haleluya. Matunda yetu yapate kukaa. Matunda yetu yapate kukaa ndani yetu. Sisi ni kondoo wa Mungu. Sisi ni kundi la Mungu. Na kama sisi ni kundi la Mungu, hivyo basi mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, ina maana matunda yetu yanapaswa kukaa. Watu wengi wanaokoka, watu wengi wanamjua huyu Mungu, lakini matendo yao utapata huyo Mungu, huyo mtu ni siku ya Jumapili, hiyo siku ndiyo yake ya kuzalia Mungu matunda. Lakini ikifika siku ya Jumatatu, tukienda mpaka siku ya Jumamosi, hatujui yule Mungu ambaye tunaomzalia. Tunazalia Mungu matunda ambayo hayastahili. Lakini Jumapili sisi ni Wakristo, sisi ni watu wa Mungu, lakini siku zile zingine hatufananishwi na huyo Mungu. Matunda yetu yakapate kukaa. Hiyo ni Biblia. Matunda yetu yakapate kukaa katika maisha yetu, katika njia zetu, hata katika familia. Mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, hata watoto ambao Mungu ametubarikia nao, hao ni watu ambao wanatazamiwa na Mungu ili kizazi cha kesho kiwe kizazi cha kufaa machoni pa Mungu. Utaona wazazi hawawezi fundisha watoto wao na njia zao, wanasherekea maisha yao na wazazi wanasherekea maisha yao. Tumzalie Mungu. Mungu amekupa watoto kama baraka, hivyo anataka kuona matunda ambao ni mema katika hao watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lake Mungu anatazamia kuona mazao katika kanisa lake. Hivyo kama alituchagua na alinichagua na akakuchagua, mpendwa mtazamaji, hivyo basi tumzalie Mungu matunda ambayo yanafaa. Biblia inasema na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo kwa jina la Mungu atawapa. Bwana Yesu asifiwe. Matunda yetu ambayo tunayozaa kila siku na kila wakati yataweza kukaa, yataweza kuonekana kama tunamuomba Mungu wa ukweli ama ni Mungu wa kujionyesha. Sababu wakati majibu ambayo tunaloomba yatakayokuja, hapo ndipo tutajua mazao yako yako vipi, mazao yangu yako vipi, sababu Mungu ametuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenichagua, na kama amenichagua, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, lolote tutakaloomba, kama tunamzalia huyu Mungu matunda mema, lolote tutakaloomba, anasema katika maandiko yake, Baba kwa jina lake atawapa. Huyu ni Mungu. Mungu hadanganyi na Mungu ana majibu ya maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajibu maombi yetu, ako na jibu.
Hivyo lolote tutakaloomba, kama unataka kazi 2024, kama unataka kazi, Mungu atakupa kazi, sababu umemzalia yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Watazamaji wa Undugu TV, Biblia imetuonya na Biblia imetukanya. Tumtazamie Mungu sababu yeye ndiye aliyetuchagua. Na kama alituchagua, ako na kusudi katika maisha yetu. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, neno la Mungu linasema ya kwamba lolote, hata kama ni nini, kama unataka kazi atakupa, sababu huyo Mungu amekuchagua na umemzalia matunda yaliyo mema. Lolote utakaloomba, kama unataka familia yako iwe na amani, iwe na upendo, lolote utakaloomba, Biblia imesema ya kwamba atatupa. Mwaka wa 2024 unatazamia kuona Mungu akikufanyia nini? Wewe umeanza mwaka ukisema nini? Kama umeanza mwaka na kuambia Mungu nataka hili, nataka hili, Mungu atatenda. Sababu kama utamzalia, Mungu atakupa, sababu yeye ni Mungu mwaminifu, hadanganyi. Mungu asemi na akose kutenda. Mungu anene na akose kutenda. Mungu anatenda yale ambayo amesema, na amesema ya kwamba atatimiza maombi yetu, atatimiza. Tunapoona mwaka huu ukiendelea, unataka Mungu akujibu maombi ambao umesema, yale ambao umeongea, yale ambayo umempa, unataka Mungu akujibu. Zalia Mungu matunda yaliyo mema. Na Biblia inasema ya kwamba hata kama itachukua muda, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umeomba tarehe 1, ukaomba tarehe 2, hata kama itafika mwezi wa 6, kama haja kujibu, hakika dumu katika maombi na Mungu atatenda. Ni Mungu mwaminifu. Amesema ya kwamba atatenda. Dumu katika maombi, dumu katika njia zake za haki na Mungu atatenda. Biblia inasema ya kwamba na yote ambayo tuombalo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunao watu wengi ambao wao wamekalia miungu yao, lakini hapa ni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Baba aliye juu mbinguni atatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kwa mganga na useme nitatimiziwa maombi yangu. Dumu katika njia za Bwana, dumu katika njia zake. Hata kama itachukua muda, Bwana atatenda. Lakini ukikaa maisha ya kusema niko hapa na niko pale, hakika hautaona nguvu za Mungu. Lakini kama utakaa katika mapenzi ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ukimzalia yaliyo mema, ukimzalia yanayopendeza, ukikaa kama mtu aliyechaguliwa na Mungu, Mungu aliye mbinguni atatimiza ombi lako. Hivyo basi usikae maisha ya kushangaa na useme ya kwamba nimekuwa hivi na nimekuwa hivi, niliambia Mungu hivi na hakunifanyia. Maombi yetu bado hakuna dustbin ya maombi kwa Mungu, hakuna. Mungu anajua njia zako na anajua ulimuomba, na siku yake ikifika atatimiza. Kuna watu wengi wakiomba hivi wanasema mimi sikutimiziwa, na unakaa maisha ya shida, unakaa maisha ya kunungunika. Musa aliponungunikiwa na wana wa Israeli, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, tunaona Musa alikasirika, na sisi tunaweza kaa katika maisha ya kunungunikia Mungu, kwa nini hukutufanyia hivi? Mungu ni mwaminifu, akisema atatenda, atatenda. Akisema atafanya hivi, atafanya. Mungu ni mwaminifu. Na ombi lako ambalo uliomba na ambalo unaomba, bado Mungu ako na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kwetu ni kusudi kuwa ya kwamba tu wana wake. Sisi ni watoto wake, sisi tu wana wake. Basi tumtazamie Mungu, sababu ndiye yeye Mungu aliyetuchagua. Ni yeye Mungu aliyenichagua. Tudumu katika maombi, tudumu katika njia zake, na atatengeneza mapito yake. Bwana abariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu, bariki mtazamaji wa Undugu TV, bariki neno lako.
Bwana, naomba ili Mungu, kama vile neno lako ilivyo hai, umesema ya kwamba ulituchagua. Mungu, ninaomba ya kwamba ili Mungu tujue siri hii ambayo Mungu ulisema ulituchagua. Hivyo tukae katika maombi na tukae katika jina lako, sababu ulituchagua. Na hata neno lako limesema ya kwamba Mungu tutakaloomba, Mungu utatutimizia. Timizia mtazamaji wa Undugu TV, Tanzania, Mungu wa mbinguni atatubarikie, na hata mwaka huu uwe mwaka wa mafanikio. Bariki neno lako na bariki mtazamaji wa Undugu TV. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Hakika mtazamaji wangu, tumeweza na kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu, sio mwanadamu, bali Mungu aliweza na kutuchagua yeye mwenyewe. Na ninajua ya kwamba kulingana na fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, kwamba tumeweza na kujua kusudi la Mungu ni gani kwetu, kusudi la Mungu ni gani juu yako. Ninajua ya kwamba umeweza na kusaidika. Mungu yuko na kusudi njema juu ya maisha yetu, na yoyote umeweza na kuyajua kwamba sisi ni kondoo wa Mungu, na tukiwa kondoo wa Mungu, Mungu hawezi akatuachilia. Mungu hawezi yani akatuacha tu tukaweza na kuendelea na kuteseka, bali yuko pamoja nasi, yuko upande wako. Liwe nini, yani kuwe na nini, kuwe na mangumu, kuwe na changamoto, kuwe na nini, Mungu yuko upande wako. Ninajua ya kwamba hata wengine kwa wakati huu wanahesabu, wanasema niliweza kutumia hiki, niliweza kufanya hivi na vile, nikanunua hiki, na sasa yani ni kama kuna vile bajeti yangu imeweza na kuharibika. Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Sisi hatukuweza na kujichagua, bali aliweza na kutuchagua. Hivyo basi anatujali kama watoto wake. Majibu ya maombi yetu tutaweza na kuyapata kama tutaweza na kuendelea na kuamini Mwenyezi Mungu. Ninajua uko pale ambapo unaweza kuwa uko na mafikira sana, unajiuliza niko hapa, shule ni next week, yaani on Monday watoto wanaanza, tunaanza mambo ya shule, fee iko hivi, ninaangalia hiyo barua, ninashindwa nifanye nini. Nimeweza na kukimbia hapa na pale, nikajaza bursaries, nikafanya hivi. Mungu yuko upande wako. Mungu hajakusahau. Mungu yuko na kusudi njema juu ya maisha yako. Kile ambacho ulikuwa unaomba mwaka uliopita hukupata majibu, huu mwaka amini ya kwamba utaweza na kupokea majibu, maana ameweza na kusikia maombi yako. Shalom.